الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده أحسن كتب نظامه وأفسهها كلامه وأبينها حلالا وحراما، محكم البيان ظاهر البرهان مخذوف من الزيادة والنقصان، فيه وعد ووعيد وتخويف وتهديد، لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Ama leo nielezee miongoni mwa asbabul munjiyat, nielezee mambo ambayo yanaokoa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi ametuahidi kututengenezea mambo yetu kwa amali salihat, maamulat wa amali rasul. Hizi amali tahara za mtume alizokuwa akizitenda, endapo tutazifanya zitaleta islah ya dunia yetu na akhira yetu pia. Ad-dunya mal'una wama fiha illa dhikrullahi wa man walaha. Dunia imelaaniwa, na ukisikia maana ya laana, matrudun min rahmatillah, ni kitu kufukuzwa katika rehema zake Allah. Ukisikia tariku sala mal'una, anayeacha sala amelaaniwa, amefukuzwa katika rehema ya Allah. Rehema ni nyingi, ziko 100, lakini akbaru neema hiya aljanna, neema kubwa pepo. Kwa hiyo ukimsikia mtu kalaaniwa, bimaana waliyadhu billah, jina lake limefutwa katika mlango wa pepo na muda ule ule limeandikwa katika mlango wa ghadhabu za Allah na makemeo yake, mlango wa moto, moto ambao atamawe yanaogopa. Waquduha nnas walhijara, jiwe lililia kumlilia Mtume sallallahu alaihi wasallam, naogopa moto wa Mungu, itakuwaje tukiingizwa mawe kama sisi, likomaka jiwe hili. Kwa hiyo laana ni jambo kubwa sana, na ndio maana bila kimeme, kila kilicholaaniwa pahala pake ni motoni.
Ndio maana ujumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alioshuka nao kutoka mbinguni alisema, ya maashara nisa istaghfirna watasaddaqna, wanawake leteni istighfari kwa Allah, mtakeni msamaha Allah, na haitoshi mtoe na sadaka kwa wingi, kwa sababu sijawaona watu wengi motoni minkun kuliko ninyi. Na sababu yake ni laana. Alisema tukthirna laana wa tukfirna al-ashira, mnakithirisha sana yale matendo ya laana, laana nyingi nyingi wanakithirisha wenzetu upande wa pili kwa mapungufu yao. Ulaika alaihim la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in. Kwa hiyo ziko laana za Allah na malaika na watu wote kwa baadhi ya vitu. Hata kuna baadhi ya mimea imelaaniwa kama mibange, na kuna mimea pia sio mizuri hata kuotesha nyumbani, mitumbaku. Sasa basi, kupitia jambo hili sisi, hii dunia yenyewe ni maluna, yenyewe ina laana zake Allah, lakini si dunia wama fiha, na kila kilichokuwemo duniani kina laana, illa dhikrullah, isipokuwa utaji wake Allah, isipokuwa dini yake Allah, waman wala, na wale walioshikamana na hiyo dini. Kwa hiyo ukosefu wa dini, mtu yoyote asiyokuwa na dini ana laana tele, na kila kilichokuwa makhlukati lake na mlaani. Na dini sehemu ya mwanzo ni ibada ya sala. Angalia tariku sala maluna, analaaniwa mpaka na nguo alizozivaa, mpaka anachokula kinamwomba Allah sinikwame tu katika koo lake afe. Leo watoto wetu, dada zetu hawana sala, na mtu ikimpita sala wala hahisi chochote. Sasa Allah anasema wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lam ma tasnaun. Hakuna jambo kubwa kama dhikrullah. Dhikri ni jambo kubwa, na kuna watu wengine wanamtaja Mwenyezi Mungu mpaka wanaonekana wanatoka kwenye control, mpaka mwingine anasema dhikri gani hizi mpaka wanakohoa namna kama hii, dhikri ya sampuli gani hii? Kwa kawaida mtu akimdhukuru Mwenyezi Mungu kwa ule utamu wa dhikri mpaka akatoka kwenye control, hakuna neno na tunamdhania vyema, kwa sababu udhkurullah, hadithi udhkurullah hatta yaqul majnun, mtajeni Allah mpaka watu waseme kwa ile dhikri mmekwenda azimu nini. Na mtu akiwa anamdhukuru Mwenyezi Mungu mpaka kama wazimu unampata, haitwi amekosea, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimulia habari. Bwana mmoja alifunga safari, wamahu dahabatun, ana kipando chake, fi ardhi falatin, kwenye ardhi kame. Wakati anakwenda sakata, akaporomoka kwenye mnyama, kadondoka mnyama akakimbia, Lakini juu ya yule mnyama kuna chakula chake na kinywaji chake na akiba zake. Kamtupa jangwani. Mtume anasimulia hadithi hii. Sasa yule bwana fatajaa, akaenda kujiegemeza fi dhilli shajara, kwenye kivuli cha mti. Qad yaisu ani rahila, amekata tamaa na mnyama wake kwamba basi mimi wakufa tu, nisubiri zangu zifike, nitaweza kwenda mpaka Arusha kwa mguu. Nilikuwa namtegemea yule punda, kishakimbia, wacha nisubiri tu maisha jangwani, hamna maji. Akiwa amekata tamaa na mnyama yule, mnyama kuzunguka, akaona sio ihsani, namwacha bwana wangu kwa nini? Akamrudia bwana wake, akashika ile khitamuhu, kamba ya yule mnyama, akapanda juu ya mnyama. Haamini, aliamua kumshukuru yeye Allah, lakini shukurani yake akasema, Allahumma anta abdi wa ana rabbuka jalla jalali. Allahumma anta abdi, wewe Mwenyezi Mungu ulioniumba, wewe ni mja wangu, maana ya abdu, wewe ni mtumwa wangu na mimi ndo Mola wako. Mtume akasema la makhta, yule bwana hajakosea, kwa sababu akhta min shiddati lfarah, ile shida ya kufurahi imemsababisha mpaka kusema mijineno kama ile, ametoka kwenye control kufurahia ule utendaji wake Allah. Kamshukuru Mwenyezi Mungu, na Mungu kahimiza fadhkuruni yadhkurukum washkuruli wala takfurun. Fadhkuruni, nitajeni, fanyeni dhikri na mimi nitakukumbukeni, washkuruli. Huyu bwana akafanya kitendo chema kumridhisha Allah cha kumshukuru, sawa qalila liibadi yashkuru. Lakini shukrani kama ile akawa ametia maneno ya uasi, lakini alihukumiwa kwa moyo wake. Hata mmoja alikuja mwanamke wa Kiarabu, lakini si mfasaha wa lugha ya Kiarabu, alikuja kumkagua Imamu Shafi, ni mgonjwa sana, akaambia yushfiakallah ya Imam, yushfiakallah, sio yashfiakallah, Mungu akuue, kamwapiza Imam, pole, yushfiakallah, inshallah basan tahur. Imamu Shafi akamjua huyu pengine kuniogopa ogopa ile jaha, pengine si mfasaha wa Kiarabu. Aliitikia dua asema Allahumma biqalbiha wala bilisaniha, Mwenyezi Mungu nikubalie dua ya moyo wake, usikubali dua ya ulimi wake, kwa sababu na hakika huyu hakusudii mimi kuniapiza. Kakosea mulakati na imamu. Sasa hii dunia tukishikamana na dini hatutokuwa katika laana. Sasa hii dunia kwa sababu ni ngumu, ina shida. Ad-dunya darul mashakir wal amal, dunia ni nyumba ya mtihani na kufanya kazi. Akhera ni nyumba ya malipo na hesabu. Abdallah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhu, kila akikutana na sahaba alikuwa akiwaambia maneno haya, japo wamemzidi umri. Alikuwa akiwaambia, jamani, dunia hii ni fatara basita, ni mpepeso tu. Yule aloishikilia dunia ajue fa inna dunya qad irtahala mudbira, ajue dunia inatupa mkono bye bye. Lakini aloikamata akhera akashika uzi huo, basi atambue fa innal akhira qad irtahala muqbila. Basi kila leo akhira inatuita njoo njoo, inatupokea. Wa kulluhuma banun, na vyote viwili vina watoto. Dunia ina watoto na akhira ina watoto. Fala takun abna'u dunya wa kun abna'u al-akhirah, msithubutu kuwa watoto wa dunia, kuweni watoto wa akhira. Sasa sisi tukiwa watoto wa akhira, leo nataka nitoe secret password. Wallahi kuna mambo 11 na hii ni kodi hii. Ya man la lahu wirdun fa innahu kirdun.
Asokuwa na silaha kama hizi, nyiradi kama hizi, huyo atakuwa ni kirdi tu. Hizi password 11 hizi ambazo 6 ni za theory na 5 ni za practical. 6 ni za kimaneno, 5 ni za kiamalia, kimatendo, ni tafaulin. Haya mambo 11 mtu yoyote atakaoyafanya ni halali kwake kukunjuliwa hii dunia ili aielekee akhera, na hatotoka katika mstari. Waislamu pia, waumini pia tunahitaji dunia kwa sababu dunia mazraul akhira. Bila dunia huipati akhera, ili ndo konde la akhera. Lakini vile tunavyoitafuta sisi dunia yetu kwa ajili ya akhera, hatutafuti kama watu wa dunia wanavyoitafuta dunia. Hawatizami halali wala haramu. Alafu sisi hatutaki kila dunia itujie, hatutaki. Hatuna shida ya watoto, hatuna shida ya magari, hatuna shida ya majumba, hatuna shida ya vyakula, isipokuwa hivi vitu tunavitaka vije kwa dhikri, vikiwa na baraka ndani yake. Kama utapata mke alafu sio mwenye baraka ndani yake, ukapata pesa lakini zile pesa hakuna dhikri, huu ni umauti wako kama hujui. Kwa hiyo sisi Waislamu pia tunachambua, hatutaki dunia ya moto sisi. Sisi dunia tuloahidiwa ni ile yatika dunia wa hiya raghima, muraghama wa dunia ndio tunaotaka sisi. Na kama dunia raghima haipo, basi hatuna haja nayo hiyo dunia yenu, bakini nayo. Si dunia ya hivyo ndo ile Sayyidina Ali asema laqad batattuki thalatha fa umruka qasirun wa majlusuka haqir. Dunia ya moto tumeipa talaka tatu, la raja'ta fihi, hakuna kumrejea mke ukimpa talaka zote hizi. Maisha mafupi, haituhadai dunia hii. Kwa hiyo mkisikia wa sahaba ridwan alaihim wajma walikuwa matajiri, sio dunia hii ya moto, ni dunia ambayo ndani yake ina dhikri, dunia nyonge. Kupata vitu mabwana hakuna shida, shida ni kupata baraka ya vile vitu. Kupata watoto ni kitu simple. Oa uone kama hujapata watoto 20, 10 unapata tu. Ishu unaye baraka ya mtoto, una enjoy na yule mtoto, maanake ni mtoto wako, lakini kumuintroduce, kumtambulisha mbele za watu unaogopa, unafedheheka. Mtoto watu akiniona ndo mtoto wangu itakuwaje? Mke sio issue, tafuta mahali wewe uone kama hujapata mke, lakini bahati ya mke unaye. Mke uliokuwa nao hamfanani, hamuendani, upati utulivu na pesa unayo, lakini huyo ndo kakuamsha diabetes. Mke huyo ndo anayekutia stress, utakakufa hata sasa hivi, kwa sababu baraka ndani yake hakuna. Mali unazo, lakini mali zako ndo zimekupa sukari, pressure, BP, ulcers, na hivi sasa unakaribia kuelekea kaburini kwa sababu ya mali, kwa sababu hazina dhikri ndani yake. Kwa hiyo sasa sisi dunia, nabhathu dunia, tunaitafuta dunia, nufatishu dunia, tunaisaka dunia, lakini tunaisaka kwa silaha ambazo tumeelekezwa nazo. Na silaha hizi saadhkuruhu insha Allah baada hin, tataja moja moja baada ya muda. Kwanza tutaanza na silaha za kimaneno. Kuna amali 11 na zina password zake. Hizi amali 11 ukizitenda ni haki yako wewe kufanikiwa dunia. Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alayhi alikuja msikiti kama huu, akawa na safari zake, akachwewa hata wahul mabitu, ikabidi alale sehemu. Sasa wakati analala kwenye msikiti ule, kuna khadimu msikitini akatokea, hakumjua kama ni Ahmad bin Hanbal.
Akamwambia, mzee, vipi, hii sio sehemu ya kulala. Akamwambia, nitalala wapi ndugu yangu, nimechelewa, nimeswali hapa, naona nilale nswali hapa alfajiri, afu inshallah kesho chalo. Akamwambia, la yumkin, ana haris, mimi ndo mlinzi wa msikiti na wezi wenyewe ndo nyie nyie, taiba nini hata saa msikitini hakuna, toka. Na ni kijana mdogo, Imamu Ahmad ni mtu mzima. Akamwambia, kijana, nivumilie, sina pa kwenda, nenda, hata kama wanyama wakakutafune nenda. Sasa kuna muimamu alitaakhar kuswali, kuna muumini alichelewa kuswali pale, akaona lile zogo, haya kulikoni mzee? Ambia nilitaka nijiegeshe hapa kwenye kibla, lakini kijana akamwambia nitoke, ndio nilikuwa nataradhilia, sina pa kwenda. Toka bwana, wewe unajitia huruma. Yule bwana akamwambia kijana, huyu si kama baba yako ya akhi, mtu mzima huyu. Akaambia mtu mzima kwako aondoke. Ambia basi shekhe, toka, utaenda kulala kwangu. Wakaondoka mpaka nyumbani. Imamu Ahmad asema Allahu yahdihi, Allahumma hdihi, Allahumma hdihi, Mungu mpe hidayah tu, muongoe. Hakumwapiza. Alipofika kule nyumbani akampa makazi mazuri Imamu, enjoy hapa. Imamu akalala, hamjui ni nani huyu kijana, ni mcha Mungu sana. Usiku akasimama akawa anasali qiyamul layl, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Sasa katika dua zake zile akawa anaomba dua, lakini akaanza kufanya istighfar, akafanya istighfar nyingi sana. Imamu akawa anauliza kwa nini anafanya istighfar kisha ndo anaomba dua? Imamu alitokeza baada ya kusikia ile sauti, huyu bwana akashtuka, akaambia mgeni wangu pole, mimi nina uradi wangu wa kusimama usiku. Sasa kwa bahati mbaya nimejisahau wakati naomba dua, nimepaza sauti, nimekukera, pole basi. Akaambia hapana, hujanikera, nilikuja kuangalia unafanya nini. Huyu bwana hamjui huyu kwamba ni mwanachuoni mkubwa. Naweza nikakuuliza kidogo? Ambia tafadhali. Akamwambia, nimekuona unasali. Ambia naam. Mbona ulikuwa ukileta istighfari kisha ndo unaomba dua? Yule mwanafunzi akaambia, kwa sababu sijawahipo kufanya istighfar yoyote kumlilia Allah, ila baada ya istighfar nikimwomba Allah subhanahu wa ta'ala jambo ananipa. Watu walikuwa wajanja katika kheri, wanafikiria watafanya vipi. Akaambia, kwa hiyo utaka kusema dua zako zote Mwenyezi Mungu anazikubali? Ambia naam. Hakujawahi tokea dua nikafanya istighfari nyuma yake, lazima hiyo dua Allah ataijibu, na dua zote Allah kazijibu isipokuwa dua moja tu. Imam Ahmad bin Hanbali akamwambia, dua gani wewe umemwomba Allah? Ambia, kwanza mimi ni kijana, nimemwomba Allah hao wanawake wanaofitinisha, ad-dunya hilwa khadhiratun wa anna Allah mustakhlifukum fiha. Anasema dunia ni tamu kijani na Allah amekupeni uongozi, lakini fattaqun nar wattaqun nisa, uogopeni moto wa Allah. Huu ujumbe wa Mtume, ad-dunya hilwa khadhira, dunia tamu na ni tamu kweli, tena ya kijani kabisa. Na Mungu katupa mamlaka, kuna anayemiliki hoteli, kuna anayemiliki kipando, kuna anayemiliki pesa, kuna mwenye. Mungu kakupeni mambo mengi, lakini hapo hapo akasema uogopeni moto, wattaqun nisa, vile mnavyoogopa moto waogopeni na wanawake. Hakika fitna na mtihani wa mwanzo kwanza kwa Bani Israeli ilikuwa kwa wanawake.
Bani Israeli waliharibikiwa shauri ya wanawake. Na ndio maana leo matineja, vijana, ukimkuta ambaye bado hajachukua qittatun min lahmihi ila farjiha, ni ndoto kumkuta mtu ambaye hajazini. Na ikiwa amezini ustadhi, maamuma itakuwaje? Maimamu wanafukuzwa misikitini kwa sababu ya uzinifu. Uzinifu umekuwa kama chai. Vijana wanasali khamsu salawati lakini bado zina. Unatembea barabarani una fikra ya mke wa mtu, una fikra ya dada wa mtu. Bani Israeli watoto wa mitume, mimi si nawe sio watoto wa mitume. Mwenyezi Mungu aliwavumilia, wanni faddaltukum ala alalamin, lakini hawa walifitinishwa na watoto na wanawake. Wanawake wanaokughuri si tahara hawa, wako wasafi wanakusubiri kesho. Tumefahamiana eh? Sasa akasema yule kijana, kupitia jambo hili nimemwomba Allah hao wanawake waliowaharibia Bani Israeli. Ndio maana tukaambiwa Bani Israeli ndo walimu wa ummati Muhammad. Yaani uteleze utake tu, lakini mifano yote tunaipata kwao. Palipoharibikia wao ukitizama, sisi tunajirekebisha. Wao tu wamefanywa kama panchi begi kwetu. Kipi kimewatilia ghadhabu za Allah ni wapi? Wapi walifaulu ni wapi? Tuna masomo mengi kwa Bani Israeli. Mwanamke baghia, alahira, mwashirati, kachukua kiatu chake tu, anaodajibwa yalhath, limetoa ulimi lina kiu mbwa, akampa maji kwa kiatu chake, akabashiriwa pepo. Pale unapata taalimu kwa Bani Israeli. Mpaka Mtume asema la tusaddiquhum wala tukadhibuhum, muwe 50-50 katika mafundisho yao, msiwaamini kupitiliza na msiwapinge. Wana muamala na mitume hawa, watoto wa mitume hawa, walimu wenu hawa. Mpaka sema hadithan Bani Israila wala haraj. Haraji ikaja. Mkiona kuna habari za kusimuliana zina taalimu za Bani Israili, hakuna maneno, semeni Israiliyati, leteni habari. Mara nyingine ni mitume wao wamewasimulia. Sasa akasema huyu mwanafunzi, huyu mtu akamwambia Imam Ahmad bin Hanbal, sasa kupitia jambo hili nikamwomba Allah, nimeshasoma kwa Bani Israeli, fitna ya dunia hii ni wanawake, hata sisi jamanini. Mambo haya matatu, watu wanapenda pesa na wanawake. Sasa nimemwomba Allah, dua yangu ya kwanza anipe taufiki hao wanawake wasiokuwa halali yangu wote niwaone kama ukuta, wote niwaone kama ukuta. Alhamdulillah, Allah akanipa hili. Kuna mwingine ana maradhi, fi qulubihim maradh, akipita tu mwanamke anatatarika, anajiona mzima sana, kumbe shetani kashamfitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwasema nadharat masmuma sahamu min sihami iblis faman tarakaha min ajrillah abdaltu lahu halawata liman yajiduha fil qalbi. Kutizama kwa sumu, kwa fitna, kwa matamanio, ila ukitizama tu ni mshale miongoni mwa mishale mibaya ya Ibilisi. Yani ukimtizama mwanamke, mshale wa Ibilisi. Na mpaka wazee wanatizama, mpaka watoto wanatizama. Mtu akiperuzi kwenye TikTok amepita mwanamke mzuri, anarudisha, ana zoom tena, anatizama. Ibilisi anasema faman tarakaha min ajrillah, atakayewacha kutizama haswa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wallahi zawadi atakayoipata Allah atampa ladha, testi ya imani, ataihisi mwenyewe moyoni kwamba mashallah, hata akiomba dua zina power, imani ina muthmira, mambo yake yanapita, akisema tu yanapita. Na atakayezini, Mtume anasema Allah atamnyang'anya, atamvua imani kama vile anavyovua kanzu mwilini mwake. Na mtu yoyote sharti apite vizuri katika sakarati almauti, anahitaji imani.
Ukiwa huna imani ndio unakuwa kafiri hivyo. Matendo mabaya haya. Kwa hiyo nimemwomba Allah anijalie mimi kijana mimi niwaone kama ukuta. Kwa hiyo alhamdulillah, mimi nikimwona mwanamke si wangu hata nishughulishi. Ukifikia hiyo balagha ya amalun umefanikiwa sana. Sisi bado wanawake bado wamejaa kichwani mwako, leo nitazini na huyu, nitazini na yule, kipata Mwarabu mimi, kipata Mswahili mimi, nikimpata wa hivi mimi. Hiyo fikra ushaoa tena mwaka wa 20 bado una fikra hiyo, umechelewa. Wallahi umechelewa. Na ukifanya mchezo kad kibukikaba, kifudifudi motoni. Allah ana mchezo. Tupu inayoingia mwezini kila leo ikuingize motoni. Usifanye mchezo na kitu kila mwezi kinatoa damu na kiumwi. Kiogope, kiogope sana. Akasema dua imepita. Dua gani haikupita kijana? Akasema fi asrina hadha, zama zetu kuna shekhe mkubwa mwana wa chuoni anaitwa Ahmad bin Hanbali. Nimemwomba Allah kabla sijafa nikutane naye, angalau nishike mkono wake nikambusu nipate dua zake. Hii tu ndo Allah hajaikubali. Yaani wenzetu dua zao, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema tu Muadh mujabu da'wa, fulani mujabu da'wa. Yaani walikuwa kila mtu dua yake inapita tu, hakuna mchezo. Hakuna mtu aombe dua isipite. Na kipimo cha leo kwamba wewe unanufaika na dini ni unaomba dua afu zinapita, unamwombea mtu zinapita. Lakini ya akhi, unamwomba Allah akuondolee udhia, tuna dua haipiti. Imani yako haina chaji, imani yako ina mambo mengi, umeichanganya maadhulmi, ina dhulma ndani yake. Kuna mambo unayaweza, mengine huyawezi. Unaweza kusali lakini zinaa huwezi kuacha. Unaweza kufunga lakini muongo. Unaweza kufanya hiki mbele za watu ukiwa peke yako, hata sala ukiwa mbele za watu unaswali kwa khushui, ukiwa peke yako unaripua ripua watu. Una imani wallahi, sala za usiku uswali ndoto. Haya sio mambo yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam qiyamul laili kwake ilikuwa ni faradhi. Alimfokea Saida Aisha, alimfokea baada ya godoro lake, aliona jepesi, anaumia mbavu, akalikunja mara mbili, akamwambia kwa nini umelikunja lile? Unaona ningepitwa na alfajiri kwa ajili ya usingizi. Ulama waliopita wa ajsamihim nahifa, viwiliwili vyao vilikuwa vimekonda kwa kusimama usiku na kumlilia Allah. Wewe hujui ukiwa unalala usiku utalipwa wanawake wabaya. Sasa basi, almuhim akaambia bado kuna mwanachuoni anaitwa Ahmad bin Hanbali, sijakutana naye. Imamu Ahmad bin Hanbali akamuuliza, kwa nini unataka kukutana naye? Akasema kwa sababu ni mwanazuoni wetu mkubwa, tunasoma sana elimu yake, ni Mujahid al-Kabir. Mimi mwenyewe hizi ibada ninazozifanya ni vitabu vyake, nimesoma vitabu vyake vingi, lakini na hamu ya kukutana naye. Imamu Ahmad bin Hanbali akamwambia, hata hiyo dua yako ya mwisho Allah shaikubali. Kivipi? Ambia amamaka Ahmad bin Hanbal, alokuwa mbele yako tena nyumbani mwako ni mtu dhalil Ahmad bin Hanbal. Yule bwana alikaribia hata kufa kwa furaha. Imamu, nilimwomba Allah siku zote nikutane nawe popote, angalau nikuone, na nikaomba kama atanipa taufiki nione kama nitashika mkono wako tu ni ubusu. Leo sio kuushika mkono, umekula chakula changu, umelala ndani ya nyumba yangu. Kweli kila nikifanya istighfari Allah dua zangu anazikubali. Wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an. Bedui anamuuliza Mtume, Mwenyezi Mungu, ahuwa ba'idan nadainahu, yuko mbali tumuite kwa nguvu, imma qariban najainahu, yupo karibu na sisi tumnong'one.
Mwenyezi Mungu kajibu mwenyewe, hakumwambia mtume kama hiyo qul wayasalunaka anil qarnaini, qul wayasalunaka anil yatama, qul. Hili hakumwambia qul, mtume Mungu alijibu mwenyewe ishu ya dua. Mwambie fa inni qaribun, nipo karibu kweli kweli, lakini mimi najibu maombi yanaoniomba. Sasa nitakwambia kitu cha ajabu kabisa. Ujibu da'wata da'i, naomba maombi, najibu maombi ya wanaoniomba, sio ya Waislamu, sio ya waumini, ya wanaoniomba. Umenielewa vizuri eh? Na ndani ya Qur'ani Allah anasema wale wasiokuwa Waislamu au watu wa dini wakimwomba Allah amani ya mawimbi dhidi ya mashua zao, Allah anatuliza hali. Ikiwa Mwenyezi Mungu mgomvi wake anamkubalia maombi yake, vipi we mpenzi wake? Lakini unaomba vipi? Kwa hiyo cha mwanzo ni kufanya istighfar za aina tano. Istighfar ya mwanzo, astaghfirullahi alazim min kulli dhanbin wa atubu ilaik. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ayuha nnas tubu ila Allah wastaghfiruhu, tubieni kwa Allah na mlete istighfar, fa inni atubu fil yaumi akthara min 70 marra, mimi nafanya mara 100, nafanya zaidi ya mara 70. Na wakati anakufa alisisitizwa, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru innahu kana tawwaba. Kwa hiyo chukua idadi yako, sema astaghfirullah alazim wa atubu ilaik mara 100. Istighfar ya kwanza hii super ambayo Mtume kaisema katika sahihi, unaikuta hii. Ukishafanya istighfari ya kwanza hii, istighfari ya pili kubwa sana, isome mara 110, na nitakupa siri ya hizi namba. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Mtu yoyote ambaye ameidhulumu nafsi yake, dhulma ziko za aina tatu. Dhulma ya mwanzo, kuidhulumu nafsi yako kwa kuitokomeza katika maasi, katika ulevi, katika zina, katika liwatu, katika kila mabaya. Sasa dhikri hii ukiisema, Allah subhanahu wa ta'ala anasema mwenyewe Yunus aloisema, kwanza kabisa fastajabna lahu wanajainahu minal ghammi wakadhalika nunjil mu'minina. Alivyotuita kwa maneno haya tu tulimuitikia. Na wewe fanya istimbati, lazima uitikiwe. Tukamuondolea mtihani wake baada ya makosa yake, na hivyo hivyo tunawaokoa waumini. Kwa hiyo hii isome mara 110. Ukishaisoma hii mara 110, unakuja ya tatu, hatari zaidi. Ukiisoma hii ni sawa umeacha huru shingo 10. Ukiisoma hii unawekewa hirsi na ulinzi wa ibilisi kutwa nzima. Ukiisoma hii wallahi thumma wallahi, uwe una madhambi ya kila sampuli, tena anana samaa yanajaa mpaka mbinguni, yawe zaidi ya povu za bahari. Ukiisoma mara 100, Mtume anasema huna dhambi, we mpya. Yenyewe inasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mara 100 hiyo isome. Ya tatu. Ya nne, Allah anaipenda mno, ina maneno mazito katika mzani, hamna mfano, nyepesi sana kuitaja, na fadhila yake ukiisoma mara 100 huna dhambi, we mtoto mchanga. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Hii unaifanya mara 100, hiyo ya nne. Ya tano, hii ukiisoma unafutiwa, unaonekana mtakatifu. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni ya karim. Ya tano hii. Kwanza ukizifanya hizi, hii moja imekufanya umeshakuwa kipenzi cha Allah, umemfurahisha, na hapa una madhambi. Ikiwa huna madhambi, kwa nini usipewe?
Cha sita ambayo ni theory, usiende mbali, ni as-salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Ukiwa nafasi yako ni ndogo, nakupa kodi, soma salatu Ibrahimia au Nurania. Hii salatu Ibrahimia, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim. Hii unaisoma mara 100. Ukiisoma mara 100 kumtakia rehma mtume mara 100, yeye atakuwa amekuombea dua mara 100,000, dua ya mtume. Tena utakapomtaja hasa siku ya Ijumaa, Allah Allah, Jibril anakuja kwako, analichukua lile jina lako, alafu anapeleka mpaka kwa Mtume Muhammad kumpa habari, fulani leo akiwa Kiwalani amekutakia rehma, na we mrejeshe rehma. Akthiru alayya, Mtume asema zidisheni kunisalia, hakika hizo swala zenu tu radhi zinafikishwa kwangu, zinapitia kwangu. Sasa nakupa siri. Ubay bin Kab alifunguliwa maisha kwa sababu ya sala ya Mtume, akasema siku nzima nitakusalia ya Rasulullah. Siku ina masaa 24. Sasa wewe ili upate siku nzima msalie Mtume mara 1440. Lisali moja lina dakika 60. 60 mara 24 unapata 1440. Kwa hiyo kikao kimoja utahesabika siku nzima umemsalia Mtume Muhammad sallallahu ala nabii. Umekosa nini? Umekosa nini? Siku nzima unajikompea na sahaba. Na ama sala ya Mtume rehma na amani ziwe juu lake ni ibada Allah anaifanya na malaika na viumbe wote, na yoyote atakayejikita katika salatu ala nabii. Naomba nikuongezee jambo, nikuongezee ufurahi. Kwanza, password ya mwanzo nakupa hivi: msalie Mtume mara 1440 itahesabika ni siku nzima. Tuipeleke kwa witri. Msalie Mtume siku 7 mfululizo. Imeshindikana siku 7, mswalie siku 27. 27 haitoshi, msalie Mtume siku 40. Kwa sababu hizi 40 zina siri, zina ndani. Yani ukiwa una jambo lolote ukafanya witri yako ya siku 7 mara 1440, kila siku ukawa unanuia kwa dhatia, kama ilikuwa ni kesi umeshinda, kama ilikuwa ni kipando wallahi umepata, kama ni pesa utapata bila kupitia mkopo wowote. Kama ndoa yako ilikuwa ina shida, itengeneze ndani ya siku 7. Jipinde msikitini, wacha watu wakimbie na dunia yao. Sisi dunia tunayo na inakuja yenyewe, na iliwafuata masahaba msikitini hivi hivi dunia hii. Sasa nitakupeni mfano gani? Mimi silikuwa Shauri Moyo gereji kule, nimewacha wenzangu gereji pale, nimekimbilia msikitini. Msikiti wa mwanzo darasa zangu Kiwalani ni huu. Nimekimbilia msikitini, dunia imenifuata kuliko wale wenzangu. Hata sitamani kwenda tena kule, nifuate nini? Msikitini kuna baridi. Anna wa'da Allahi haqqun walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Promise ya Allah ni ya kweli jamanini, jamaa kabisa. Maanake kama ni darweshi wa kwanza, wallahi ni mimi nilisema nitaona kama ahadi ya Allah ni feki. Dunia inanipelekesha kwa nini namna hii? Swala za kuungaunga manake nini? Sasa mimi naacha kazi yangu dawa dawa na mimi. Hemu nisimulie mitume ya Allah alowatuma, hata wenyewe pengine hawajui hata kama nawataja kwa wema. Kiwalani hii ni washie nuru, nione Allah atanipa nini. Kanipa mpaka hivi sasa, kama sikosei, huu mwaka wa 20 na dawa zinaendelea hizi. Msikitini pana nuru, nuru ya hali ya juu. Madina ilikuwa inaitwa Yathrib, kichaka, lakini ikaitwa Munawwara zama za Mtume, si kwa sababu ya yale mataa ya mfalme wa Saudia. Amali Rasuli yalokuwa yakitendwa.
Kwa hiyo hapo sala ya Mtume, ukishafanya hiyo sala ya Mtume, sasa fanya na matendo matano sasa, na dua nyingine ya kimatendo, mambo matano. Alafu niambie utaajiriwa wewe. Mnajua siri ya kuajiriwa na kupewa mshahara? Kuajiriwa hata iwe employed ni usingizi ambao umelala, na siku ukiamka utolala tena. Nitajie mtu mmoja tu kaajiriwa kawa tajiri, yuko wapi Sheikh? Yoyote aloajiriwa yupo kwenye usingizi, na siku akiamka halali tena. Na mshahara, unajua maana ya mshahara? Ile ni sumu inaokuwa kidogo kidogo mpaka unamalizika. Unataja tu nalipwa 500,000, nalipwa 600,000, nalipwa 200,000, lakini ukitizama 50,000 hauna ndani. Lakini kwenye kampuni una miaka 30, 40. Waislamu hatunaga vibarua sisi, asili yetu ni biashara. Kwa sababu gani tunafanya biashara? Kwa sababu wale wanaofungamana na misikiti, ule muda wa msikitini wakimaliza, faidha qudhiyati sala, ikishakwisha sala, intahati alqadhiya, mambo yashamalizika, fantashiru fil ardhi wabtaghu min fadlillah, wanaenda kutarazak. Malaika washawazoea kuwaona msikitini, kwa hiyo wanakimbilia huko mtaani, anaenda kukusaidia zile biashara. Angalia mikono ya malaika ili urudi zako msikitini, kwamba umetoka kwa dharura, makusudio hayapo kurudi. Ndio siku ukifa wanakuambia nahnu awliyaukum fil hayati dunia, mlikuwa hamtuoni tu sisi jamaa zenu. Sahaba mmoja anaona anauza vitu vimeisha haraka, wakienda kwenye mambo ya nje duniani huko, hata vitani. Angalia mtu mmoja katika vita vya Badri anapigana, anasikia aqabilia Haizum, Haizum, piga mtu huyo. Asema ishi Haizum ya Rasul, ma maana Haizum? Nini maana Haizum? Ambia si farasi wa malaika alikuwa akihimizwa ili usaidiwe uende msikitini. Mwingine Abdallah bin Mas'ud kaenda anasema nimekata hivi mtu, nimekata hewa, shingo imeenda chini. Ambia anakallahu minal malaika, alikuwepo malaika pale atakaumaliza hii kazi uende msikitini. Wewe una genge unauza vitunguu 7 tu asubuhi mpaka jioni haviishi. Dhikri hakuna. Nikwambie siri, maisha yatakuwa magumu zaidi kwa sababu ndo ahadi ya Allah. Ikiwa we mbio tuna dunia huna akhera, kwanza unapewa pazia la ufukara mpaka usiku usingizi upate, kwa sababu maisha magumu. Ikiwa lani mbona naishi hivi? Na utosheke ulichokuwa nacho. Basi kuna watu anatoka hapa Kiwalani anaenda Kariakoo kufanya kazi, wallahi anaenda kutafuta nauli ya kuendea tena kazini kesho na kuweka deni la mama ntilie. Amekuwa mtumwa wa madeni, amechoka, mnyonge. Na mara nyingine hata hajaoa, tumbo linamjazia madeni, hana sala, hana funga, na mara nyingine analala kwenye maboksi nje huko, hana radhi za Allah, kakosa dunia na akhera, pwani na baharini kote, bara na pwani kakosa. Hatuchelewi msikitini sisi, na hapa ndo kwetu. Ndio maana Mtume ana falsafa nzito, asema almu'mini fil masjid kasamaki fil ma, muumini akiwa msikitini kama samaki akiwa kwenye maji tulivu. Walmunafiqu fil masjid, mnafiki msikitini katairi fil kasaf, kama ndege kwenye kile kiota kinamchoma choma. Kwa hiyo mtu, mashekhe bwana, swalini tuondoke bwana, tuna shughuli huko jamani. Hata mtu akija hapa mbele haoni kwamba watu wakija msikitini ndio sehemu ya kupata utulivu. Jamani, haraka haraka watu wawahi kazini. Shekhe, hutuba iwe fupi, watu wawahi kazini. Dunia iko huko na hawapati chochote, wanaenda mbio tu. Muislamu atafuta dunia kama Myahudi, hawafanikiwi. Lakini hao matu salaf na salih waliopita hii dunia kwa ubaridi, na ukipewa dunia kwa dhikri, wallahi una pressure, una wasiwasi, umi baridi. Juzi watu walishangaa, kuna gari yetu moja imepata ajali, gari yangu mimi tokea airport huko.
Msikia gari imepata ajali, sawa eh? Tazara, na mimi naelekea nyumbani. Nikauliza tu hakuna alomia? Hamna. Alhamdulillah, basi tutaonana asubuhi. Ha, huifuati gari bwana, jipya lile bwana, la kisasa bwana, itakuwaje? Ya nini bwana? Ya nini hasa? Basi liko hapo pole, nitaenda basi nikipata nafasi. Maajabu. Sasa wajua nini? Dhikri imekolea. Kwa hiyo haya unayoona makopo hasa. Mwanachuoni mmoja akakaa katika darsa, akasikia mashua yako imezama, akaingiza mkono wake akashika hapa, akasema alhamdulillah ala kulli hal. Wanafunzi wanasoma. Baadaye kaja mtu mwingine, mashua yako sio ilozama, imezama ya mtu mwingine. Akaingiza, akasema alhamdulillah. Shekhe vipi? Ambia nilikuwa natizama moyo, na niliposikia imezama kuugusa moyo wangu hata hujapaparika wala haujahuzunika. Walladhina amanu watatmainnu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillahi tatmainnu. Na mimi naamini kweli kweli dhikri ya Mungu ndio inatuliza nyoyo. Hata uwe na ufukara kweli, ikiwa dhikri imekolea ujali kabisa. Kuwa na kila kitu, kama dhikri hakuna, yani we debe kweli kweli, na utaenda lesi hatari. Muda wote kichwa hivi, na mtu kadri anavyozidi kupata mali ndo hata usingizi hapati, hata usingizi hapati. Mambo mengine ya kimatendo, dua zingine za kimatendo, amali za kivitendo. Ya kwanza kabisa ni kulisha watu chakula. Chakula kimetajwa sehemu nyingi sana, na furaha namba moja kwa binadamu ni kupata riziki, na mtu atavumilia vyote, lakini si njaa. Mtu inawezekana ana madeni, lakini saa nyingine anapata usingizi. Lakini mtu inawezekana anaumwa na maradhi yanamsumbua, jamani niombeeni dua, niko hoi mimi kila saa kitandani, lakini bado ana subira ndani yake. Inawezekana mtu ana kesi, lakini bado ana subira. Tunao vipofu sisi mpaka hapa misikitini. Unaona huruma wewe, yeye anakwambia inshallah niombee dua nipo kwa subira, Allah kanikadiria. Lakini mtu njaa ya siku moja inaweza ikamzuzua akasahau uwepo wake Allah na akakufuru kwa siku hiyo hiyo. Yaani mtu huwa mnyonge, anaweza akakosa cha kukivaa siku ya Idi, hatutovaa kivitizama vitoto vyangu, likamshughulisha, lakini halijafikia usiku mmoja alale njaa na watoto wake na mke wake, huyu bwana alia tena, anakuwa mnyonge. Mimi nilikutana na shekhe mmoja, ni shekhe mkubwa, ni shekhe wa wilaya katika wilaya zetu za Dar es Salaam. Nasalimiana naye, habibi, kwema kwema, mwanachuoni mkubwa, mujahidi mkubwa. Basi ukiwa nacho usimnyime mwenzio. Nkazama mfukoni, habibi, alichosema Sheikh Othman, unanipa hela? Naona machozi haya. Akaambia shekhe, Allah kakutuma, atawacha nirudi nyumbani, hawajala watoto, tumeamka na njaa, nimekuwa mnyonge na ushekhe wote nimesahau nilichohifadhi kichwani. Nasema mbona sielewi elewi, mbona mambo magumu. Kwa hiyo ukichukua nafasi ya kumlisha mtu, at'imu jai'an, khutba ya mwanzo ya Mtume alipokuwa Madina asema ayuha nnas, watu salimianeni, alafu muwe na silka ya kulishana. Wallahi Nabii Allah Ibrahimu ameitwa Khalil. Khalil ni cheo kikubwa.
Sayyidina Jibril anamfundisha Mtume, anambia usipate tabu, kile cheo kapataje, si kuswali sana, si kufanya nini sana, li ta'amihi ta'am watakhadha Allahu Ibrahimu khalilahu. Hata mtu mmoja, angalia chakula kilivyokuwa kina baraka. Hapa msikitini tangazeni, si unaona nimekuja hapa kuchelewa, nimemtanguliza Sheikh Yusuf, nikamwambia bwana, panda we boda boda, mimi naendesha gari taratibu, lakini ukifika waambie Waislamu shekhe anakuja tufanye mhadhara. Nilikuta mtu hapa, namkuta mzee tu, hata we shehe gani akiongea muda ukipitiliza watu wanaondoka, lakini msikitini waambie inshallah hapa itasomwa darsa kidogo, alafu kuna ndoa itaendelea, alafu mwishoni baraka itakuwepo. Wallahi hata kama ni mchana mpaka ifike mpaka saa 9 wanazidi kujaa waondoke, ndivyo sivyo? Chakula kinaumba, chakula ndio hitajio la watu. Hebu jua haja ya watu. Unajua Mwenyezi Mungu mambo yake ajibu. Akimpenda kwanza mtu anamfunua matatizo na hitajio la watu, na akimpenda mtu haja za watu zinamalizika kupitia yeye. Hebu niambie Sheikh, mtu asubuhi hakutarajia anaondoka, umempiga mayai asubuhi, umempiga chai ya maziwa, umempiga supu, anatoka anajilemba, anafurahi. Unaona jambo dogo hili? Mtume kazungumzia kumridhisha mgeni. Nabii Ibrahim aliomba dua tu, ya Rabbi, nakuomba hapa Maka wape matunda, wape neema, alafu man kana yuminu billah, lakini waumini tu. Mungu akamkemea, wa man kafara, sema na alokufuru pia, faumatiuhu qalila, apate. Khidma ni sifa ya Mwenyezi Mungu, simama nayo. Mtume mpaka asema laisa mu'minun, sio muumini, yashba wajaruhu jai'un, sio muumini eti yeye anashiba, jirani yake ana njaa. Wallahi inawezekana jana jirani yako ana njaa, kama amelala na njaa, we si muumini. Ina maana kutokulishana kunamtoa mtu sifa ya uumini. Mnaona jambo dogo hili? Angalia watu wanavyolalamika, famma linsan idha mabtalahu rabbuhu faqadara alayhi rizqa ay yudhayiq alayhi rizqa. Mtu akipewa umaskini anaanza kusema rabbi ya hanani, wallahi nishakata tamaa, nimeingia kila kichochoro, mambo magumu, hata Mungu hanioni, hata hizi dua shekhe, tunafanya mambo mengi, tumepiga matwari hapa, tumemswalia mtume hapa. Mungu asema kalla, hujanyongeshwa, bal la tukrimuna alyatim wala tahadhuna ala taami almiskina, hamlishi wenye kuhitaji kula. Araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatim, lakini wala yahudhu ala taami almiskina. Zote ni chakula. Wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa asiran wa yatiman wa asira, then innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Sayyidina Ali kamlisha mtu tu, kasimuliwa ndani ya Qur'ani. Mfalme Najashi amepata cheo, kazi yake alikuwa analisha watu. Ukitaka ufungue jambo kwa one time, ndugu yangu, anza kesho, anza usiku huu. Hakuna mtu hata mtu mmoja utamuita akale aseme siri, hayupo. Nendeni mkajifunze markazi hapo, kajifunzeni markazi. Mimi nimekaa hapo miaka 10 hapo markazi nikiwa nashiriki amali. Kila saa kigali kimeingia cha Wahindi, waita mbuzi, waita mchele, tulikula michele pale, hata ujui kaleta wapi na nini. Wote wale wamekuwa masonara wanauza dhahabu mjini, kila mwaka anakuwa matajiri. Walifahamu kuna watu yaltamisun adhuafa, kuna watu wanatafuta kwenye njaa wapi, kwenye mayatima wapi, wewe unawaza kupokea tu. Yadul ulya khairun min yadi sufla. Asili ya dini ni kutoa, sio kupokea. Hawatupi, hawatupi. Usitake kupewa na watu, pewa na yeye mtoaji Allah. Chukua masela, wape chakula, Na usitizame dini yao, usitizame wako wana marasta wavuta bange, wape chakula wale. Saidia wanyonge, saidia wanyonge, usimpite kijana, mpe. Mara nyingine mtu anakuomba hana hata mikono, unapandisha kioo, anaomba omba sana, ni roho yako tu kavu, sio muumini, sio muumini. Kwa hiyo ukitaka ufanikiwe, lisha. Sasa cha ajabu, mtu kashindwa kumlisha hata mama yake, kashindwa kumlisha hata dada yake, lakini anahonga, si mchezo. Na mtu pia kutokutoa sadaka msikitini, hajajizoesha kutoa chake ugusi. Sasa ili utoe shuruti, ili upate, toa. Kwa hiyo dua ya kimatendo, narudia tena kwa hisia kali, Mtume kasema Madina, wati'imu ta'am. Hii ndio hotuba ya mwanzo. Watu wa Madina ambia lisheni watu chakula, mtafungua maisha yenu. Mpaka wengine anasema hata kukaa itikafu pale Kaaba haijawa bora namna. Mmoja alikuwa zile siku za Maka asema natamani nitoke nikazunguke niwatizame wadhaifu na wajane na armala, niwape niwalishe. Huamini, anasema faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar wa ala alladhina yutiqunahu fafidyatun ta'amu miskini. Angalia, mtu akishindwa kufunga shauri ya uzee, kafara yake sio asimame usiku kuswali, sio asome Qur'ani sana ili iwe sawa, basi atoe fidia ya kulisha. Angalia, chakula kinalipiza mzee asoweza kufunga. Mnaona jambo dogo hili? Si jambo dogo. Mtu ambaye amempa mkewe talaka ya dhohari atakiwa alishe masikini 60. Angalia, chakula kinahuisha ndoa ya dhohari. Anasema wasigusane min qabli an yatamasa, kabla an yadawaihi, mwiko hakuna kumgusa mke uliomfanyia dhohari hata itaamu 60 miskina. Tafuta maskini 60, wape msosi wa nguvu, ndo mke anakuwa halali. Umeona nafasi ya chakula hii? Ndo maana nyumba ya Muhammadur Rasulullah watu walikuwa wanakula muda wote. La mwisho la kumalizia, mengine tutamalizia baada ya sala. Wenzetu pale Maka pale, zikifika zile siku zaidi, mtu ana miaka 6 kaweka booking na hajapata nafasi apate kufutarisha siku za mahaji. Watu wanaokuja Maka wafuturu futari yake, matajiri poleni hivi. Mwaka wa 6 kaandikisha, na mimi nipeni nafasi futari yangu iliwe pale haram Maka. Watu wamegundua kula. Ndio maana wa Waarabu wa Saudia mbuzi wangapi wametuletea Tanzania, wanachinja kule wanaleta. Yaani kuna watu kazi yao kulisha. Ndio maana kila leo ni matajiri, kila leo ni matajiri. Nakomea hapa, hatujamaliza. Kesho nitakuwa kwa Sheikh Mkauja kuzungumzia mwaka mpya, mambo manne ya mwisho baada ya sala. Kwa kifupi nitamalizia, uondoke na unwani kamili.